Nimetokea kuzimu, naitwa Kibudu, nimetokea kuzimu kuja kuangalia hii mechi.
Unaitwa Kibudu?
Ndio, nimetokea kuzimu kuja kuangalia mechi, lakini nilichokiona at least kwa sababu nimekuja kwa njia ambazo kidogo za kutatanisha, ndio maana nilivaa hii bendera ili nipite kiwanjani vizuri bila shida. Isipokuwa nilichokiona, sijaona intensity ya Watanzania ile ambayo ninatakiwa kuiona. Pesi hamna kabisa chochote. Ukiangalia mtu kama Faisal ameanguka mara 40 kiwanjani, yaani mechi moja kaanguka mara 40 kiwanjani. Unakuja upande huo wa kulia, kweli alikuwa anahitajika Shomari Kapombe au Kijiri, mtu ambaye ana pace na mwenye nguvu. Katikati pale ndo kulikuwa kunavuja. Kipindi cha kwanza wale jamaa wametuzidi kila kitu hadi Zambi. Imagine hapa nikikufungulia Google utaona labda Mtanzania Himid Mao kapewa 3 ya 3. Sawa? 3 ya 3. Mtu aliopewa kidogo Mohamed Hussein kapewa 4 ya 6 ukiangalia Google. Sawa? Nachokwambia ni kitu ambacho kiko kwenye uhalisia. Kule mbele Kibabage kiukweli ametuangusha. Ni kweli ni mchezaji mzuri, maybe akiwa fullback wa kushoto tunaangalia ni mchezaji mzuri, lakini kwa siku ya leo kafeli. Balu leo hakuwa kwenye mchezo, Faisali leo hakuwepo kwenye mchezo. Angalau alokuja kuibadili mechi ni Mudathir Yahya, kaja kuibadili mechi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu pale pia yao ya Miroshi na Himid Mao kidogo walikuwa wazito. Unaweza kaangalia kuna mpira ambao Jobo alikuwa anatoka nao chini huko, anapandisha akiwa na pace, yani ule mpira. Akipokea Himid Mao ile turn over yake ambayo anageuka mara moja mpaka anaje ageuka mara ya pili, ashanyang'anywa mpira. Wale jamaa walikuwa ni wepesi kidogo. Ukienda kule upande wa shambuliaji, Mzize alikuwa analazimika kurudi kuja kupokea mipira chini mpaka aje afike kule mbele, hakuna mtu wa kumpa. Aidha apige back pass au aforce mwenyewe aingie kwenye eneo la kwenda kushambulia, ndo hapo kazi ilipokuwepo. Uforce kwenda kushambulia unakuta upita watu watatu mpaka uje ufunge, ni kazi ngumu sana ambayo alikuwa anapewa yule jamaa. Ndio maana kipindi cha pili alikuwa amechoka mpaka amerudi upande wa kushoto, akaingia yule nani Waziri Junior, na yeye hakufanya kazi yoyote ambayo zaidi ya kugongana na goalkeeper nilichokiona. Isipokuwa mimi labda kwa ushauri tu, kama Watanzania tuko serious, tumpe eti Watanzania kama mko serious, mpe hii timu Edna Lema.
Edna Lema tena.
Wampe timu. Yaani anaweza akafanya makubwa kuliko jinsi mnavyotarajia nyinyi. Ukubali kwa tayari hii timu ikipewa Edna Lema inakuwa kubwa zaidi ya hii.
Edna Lema kocha wa Yanga Princess.
Huyo huyo. Kwani sisi tunamjua kula kuzimu, tunamfahamu vizuri.
Kwa nini? Kwa nini?
Si unaangalia mabadiliko kile ambacho anakifanya. Unajua mchezaji, kitu cha kwanza kwanza ni lazima kocha uongee na wachezaji vizuri, waende wakapiganie kile ambacho unajua. Angalia mchezaji yoyote ambaye ametoka jasho pale kiwanjani ni nani ambazo unaonyesha? Mchezaji wa Tanzania anatoka jasho ni nani? Nani ambaye unaweza kumtajia labda huyu mchezaji huyu katoka jasho kiwanjani zaidi ya yule ambaye aliingia nani huyo? Mudathir Yahya. Ndio mtu pekee ambaye ametoka jasho pale kiwanjani. Haya, ukiangalia upande wa pili nani wale jamaa, ukiangalia kuna mwingine niliona kwenye Google ana 5. Sio unaniambia? 5 ya 1. Performance yake ilikuwa na 5 ya 1. Zile nyota zile. Alikuwa na 5 ya 1. Nani mchezaji wa Tanzania alifika huko? Hakuna. Hakuna mchezaji yoyote aliyofika kule. Kitu kingine nafikiri Tanzania hatuko serious sana na hivi vitu hivi. Sawa, uhamasishaji haupo kabisa.
Yaani hamasa zote zilizofanyika bado.
Hamna kitu chochote. Sio ndio kile ambacho tulikuwa tunaona juzi hapa walikuwa wanatoa hela kina nani? Kina Ahmed Ally na kina Ali Kamwe. Kila moja sio milioni 5. Labda wale ndio wamewaambia wachezaji wacheze chini ya kiwango pengine. Walikuwa wanaogopa kutoa milioni 5. Sasa milioni 5 wanazitoa wapi? Ni kazi ngumu ambayo tunaifanya sisi wa Tanzania, kulipa kodi kuzimu huko zamani, wa Ethiopia. Kuzimu huko tunavyoangalia sisi hizi mechi tunavyoangalia kiukweli ni mechi mbovu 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 ambayo nimepata kuiangalia. Nimejuta kwanza kutoka huko kaburini kuja huko.
Bana, neno lako basi kwa mwisho kutokana na muda wetu.
Neno la mwisho kiukweli nisema tu kwamba Watanzania kweni serious. Tunarudi kwetu kuzimu huko Ethiopia huko. Asanteni sana, naitwa Kibudu.